Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Yes, NBC Premier League ikiwa inaendelea, ambapo leo Simba wamecheza na Kagera Sugar, ambapo full time Simba wameibuka na ushindi na wamezipata pointi 3 kwa kufunga bao 2-0. Kipindi cha kwanza walipata bao la kwanza na kipindi cha pili wakapata bao la pili. Simba wenyewe wanasema mambo tunayoyapenda wana Simba. Haya bwana, hongereni sana wana Simba. Yes, huyu anasema jamani, Libasse Gueye what a player. Okay, ni miongoni mwa waliofunga magoli katika magoli ya leo ya Simba, sio kwa Dumbia lakini Mu anasema bora aanze Mpanzu, sio bora tu, yani mwalimu amkazie Mpanzu awe namba 9, pointi 3 muhimu, nguvu moja. Vumbi la Kongo anasema hivyo. Adamu anasema kocha aache ujinga wa kutuaminisha kwamba Dumbia ni mchezaji mpira wa miguu. Okay. Shaisi anasema pointi 3. Anasema wakuu tuombe Kasali asiwe na injury kubwa. Haya, Valentina anasema engineer akasema wamemrudisha Aziz Ki kwa mapendekezo ya mashabiki na wanachama. Wananchi mnaonaje? Tukaanza mpendekeza Libasse. Macho yako spidi, mdomo uko taratibu. Mwalunde anasema njoo na bilioni 4 tunakupa January. Okay. Chikoti anasema si ndo alisema kuna mwingine bado anarukaruka, ndio huyo Libasse. Sasa kama hajui dirisha limefungwa, kipa wote wagonjwa. Ablelava anasema hivyo, kila mwaka lazima kipa wetu waumie wakae nje mwaka mzima. Basi poleni. Simba kimataifa anasema ise kuna shida mipira ya mwisho kati ya winga zetu na fullback. Ni kama hawajafanya mazoezi pamoja au hawajazoeana, wakati msimu uliopita walicheza vizuri. Sasa najiuliza shida nini? Ifanyiwe kazi maana kutoka nyuma timu iko fresh. Mr. OG anasema mwanzo mzuri. Eldiva anasema Simba nguvu moja. Siombwe anasema tunataka ubingwa msimu huu. Kavenu anasema mlisema Simba mbovu, labda wabovu ninyi, Simba ya moto. Ridhiwan anasema ilianzia kwa Manula, Lakredi, Kamara, Yakobu na sasa ni Kasali, au kuna watu wanadili na sisi traditionally, kwa sauti ya Mwakim Safi. Akram anasema leo tumeona kuwa mbinu nzuri ya kuzuia ni kukaa na mpira. Sasa Kagoma tusimuone tena. Cute anasema tumefurahi sana zaidi ya sana na clean sheet yetu moja safi na pointi 3 safi. Kaweka emoji za chura akasema kumbukeni tumecheza pungufu. Okay. Snowman anasema mkishinda sawa, ila mkifungwa Dumbia anazingua. It's Vani anasema Simba ya asali na maziwa inakuja, tuwe wapole na red card but brilliant performance. The X Faster ni Gueye, Sweet Boy anasema hivyo. Jaden anasema hatuna namna, boom. Shemeji yenu leo kazi anayo, atachagua yeye. Haya. Sawa, anasema mwaga moto kama Dragon Lema huyo, tuendelee hivi hivi sasa. Hassan Muhammad. Mashabiki sasa mmeanza kukaa kwenye mstari. Miss Reni anasema naona pesa ishatoka benki. Sisi ndio sisi na ikifika muda afadhali leo Dumbia atapumzika midomoni mwa watu. Mmemsema sana kijana wa watu jamani. Ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment hapa baada ya mechi ya Simba na Kagera kutamatika, ambapo Simba wameibuka na ushindi wa bao 2-0. Bravo Simba. Endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.